Imefika tuweze kusikia sauti yako unaposema nasi. Andaa mioyo yetu ili tukabarikiwe na utende mapenzi yako nasi siku ya leo. Tumia mtumishi wako anapoenda kunena. Najua umemwandaa, umempa neno kwa ajili yetu, basi mbariki na Roho Mtakatifu wa Mungu akaweze kumuongoza. Na damu ya Yesu ikamfunike anapokuwa katika madhabahu hii. Asante Bwana kwa kila mmoja wetu. Pokea sifa maana utatuhudumia. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Habari za mchana. Niko mzima pia. Namshukuru Mungu kwa neema ya kusimama mbele yetu mchana wa leo. Nanyenyekea chini, Kristu ainuliwe juu. Asante pia kwa wachungaji kuona ninafaa kusema nasi mchana wa leo. Pia kwa uongozi wa kanisa ningependa kuwashukuru, na pia kanisa kwa jumla kunikubalia kukaa katikati yetu. Asanteni sana. Neno letu vile tulivyosomewa linatoka Wafilipi. Ni neno ambalo liliandikwa na Mtume Paulo kwa Wafilipi. Aliliandika wakati akiwa katika kifungo, lakini kifungo cha nyumbani, si jela. Alikuwa amefungiwa katika nyumba. Niseme kwamba katika safari ya wokovu, binafsi napenda sana kuifananisha na maisha ya ndoa, kwa sababu vile inavyoanza na vile inavyoendelea inafanana sana. Katika ndoa kuna siku tunafurahikiana, upendo unakuwa umefika kiwango cha juu, unamshukuru Mungu kwa ajili ya mwenza wako na unamfurahia. Tunaenda hata viwango vya kuwazawadi wenzetu. Na kuna siku hutaki hata kumuona. Unajiuliza, hapa nilifika aje? Huyu nilitoana naye wapi? Wengine hata tunabeba mizigo kabisa tunaenda. Same thing na salvation. There are days Mungu anajibu maombi yetu, tunamfurahikia Mungu, tunaona Mungu wako pamoja na sisi, tunakuja kanisani, tunafurahi, ukiulizwa unasema Mungu ni mwema. Na kuna siku mapito yanakuja, unajiuliza huyu Mungu kweli anakuanga ama huwa ni story ama ni hadithi? Unatamani kufa kama kina Elia, unatamani kutoroka kabisa kama kina Yona, lakini bado tunaendelea. Hizo safari za kupanda shuka ndizo zinafanya tunaendelea. Wakati unakosana na mpendwa wako, unajua hii hapendi, anapenda hii. Unaacha kufanya lile ambalo hapendi na unatia maanani kwa lile ambalo linamfurahisha. Si ni ukweli? Same thing na wokovu. Kristu hapendi hiki, anapenda hiki. It is simple. Acha kile ambacho hapendi, fanya kile ambacho anapenda. Na unapata Kristu hana mambo mengi, anatamani ushirika na sisi, anatamani kusema nasi, anatamani kusikia tukisema naye, anatamani tumsifu, na tutamsikia akisema nasi kupitia kwa neno lake. Tutakuwa na ushirika naye wakati hata tunapokaa katika zile home Bible fellowships, wakati hata tunapokaa kwa muda wetu wa ukimya na kusoma neno na kusema naye, Tunakuwa na ushirika naye na tunapata kumjua Mungu zaidi na zaidi, na tunapata tunampenda zaidi, tunapata tunaanza kubadilika, tunaanza kufanana na Kristo. Kwa sababu hata katika ndoa unasikia watu wakikaa sana katika ndoa huwa wanaanza kufanana, si ni ukweli? The same thing with salvation. Na ndio maana Wakristu kwa mara ya kwanza waliitwa Wakristu katika mji wa Antiokia, kwa sababu walifanana na Kristu kwa mienendo yao, maneno yao na kila kitu chao. Kristu, kuwa Mkristu ni kufanana na Kristu, to be like Christ. So for the first time Wakristu wa Antiokia wakaitwa Wakristu. So leo tunaitwa Wakristu, ama ni Wakristu jina, ama ni Wakristu kwa sababu tunakuja kanisani? Tembea pamoja nami. Kichwa cha somo letu ni ili nimjue yeye. Ili nimjue yeye. Nilimtaja Paulo. Paulo kabla akuwe Paulo alikuwa Sauli. Na akiwa Sauli alikuwa ametimiza haki ama masharti ama viwango vyake vya kuwa mtu mkubwa katika Uyahudi, katika mambo ya Kiyahudi. Alitimiza sheria. Ukisoma the same chapter, mlango wa 3 wa Wafilipi, kuanzia mlango wa 4, tunasoma kwamba anasema hivi: walakini mimi ningeweza kuutumainia mwili, mtu yeyote akijiona kuwa anayo sababu ya kuutumainia mwili, mimi zaidi. Nalitahiriwa siku ya 8, kama vile sheria ya Musa ilivyosema. Ni wa taifa la Israeli, wa kabila la Benjamini. Kwa nini kabila la Benjamini? Kwa sababu mji mkuu wa Yerusalemu ulikuwa umesimama katika urithi wa Benjamin, yani land ya Benjamites. Hapo ndo Jerusalem ilikuwa imesimama. So walikuwa na kujivunia kwingi kwa sababu ya mji wa Jerusalem. Ni Mwebrania wa Waebrania. Alikuwa amesoma Kiebrania, akajua sheria, akajua lugha, akajua tamaduni. So hiyo alikuwa Mwebrania wa Waebrania. Kwa habari ya kuishika Torati ni Farisayo. Aliishika Torati mpaka ile dot mali ilikuwa. Kwa habari ya juhudi, mwenye kuliudhi kanisa. Kwa habari ya haki ipatikanayo kwa sheria, sikuwa na hatia. Alikuwa na juhudi kubwa ya kuliudhi kanisa, kwa sababu wakati wao hawakuwa wanaelewa Ukristo ni nini. Wao walijua Uyahudi ndo kusema, Uyahudi ndo kila kitu. Kwa hivyo wakatoka na akawa na bidii ya kupinga Ukristo kwa sababu aliamini katika Uyahudi. Na ukiangalia Matendo ya Mitume mlango wa 9, Sauli katika hali ya kuliudhi kanisa, kuwatesa Wakristo, Stefano ni mmoja wa wale ambao waliteswa chini ya uangalizi wa Paulo. Sauli then alikuwa na mamlaka makubwa, alikuwa amechukua karatasi za kuingia mjini Damascus kwenda kuwatesa, kuwakamata Wakristo ambao walikuwa katika mji ule. Na tunasoma kwamba wakati alikuwa anaelekea katika mji ule alikutana na Kristo mwenyewe. Yaani alikuwa ametesa kanisa kiasi cha kwamba Kristu hangetumana. Vile huwa tunaomba Kristu usitumane, shuka mwenyewe. Hiyo siku Kristu alikuja mwenyewe katika mwili wa utukufu. Akaja akamkutania Sauli, akamuuliza, Sauli, mbona unaniudhi? Sauli alishtuka, mwanga mkubwa ulimmulika na akapoteza kuona. Na Kristu akamwelekeza vile atafanya apate kuona tena. Na katika hali hiyo tunaona Sauli akabadilika hata jina, akawa si Sauli tena, ni Paulo, maana alikutana na Kristu. Na kuanzia pale tumemsoma sana Paulo, matendo yake, kazi zake, kuudhiwa ambapo aliudhiwa, maana aliliudhi kanisa, hakuwa budi naye pia apate maudhi kama yale yale. Aliteswa, alipigwa, akafungwa gerezani, akafungwa katika manyumba, yuko nyumbani lakini hana uhuru wowote. Na akiandika barua hii alikuwa katika hali hiyo. Lakini tunaona kwamba ukiendelea kusoma mstari wa 7, wa 8, wa 9, wa 10, katika hali hiyo Paul, as much as alikuwa amekutana na Kristu kwa njia ya kipekee, maana hatujasoma mtu mwingine tena ambaye alikutana na Kristu kiwango ambacho Paulo alikutana naye. Alikuwa na haki pia ya kusema mimi nilikutana na Kristu katika mwili wa utukufu. Achana na kina Peter, waliona Kristu katika mwili wa ufufuko, hawakumuona akiwa na mwili wa utukufu. Lakini Paul, even with that, hata baada ya kumuona Kristu katika hali ile, bado alitamani kumjua zaidi. Hata baada ya kutumika na Mungu, hata baada ya kupitia maudhi yale ambayo alipitia, hakukasirika na Mungu. Alitamani kumjua Kristu zaidi. Alifanya kazi ya Mungu kweli. Sidhani kama kuna mtu anaweza simama leo akasema amefanya kiwango cha Paulo. Ameandika Biblia, sehemu kubwa ya New Testament, ya Agano Jipya, ni yeye ameandika. Alifanya kazi, ametajwa sana hata kushinda wale 12. Lakini bado hajatosheka. Anatamani kumjua Kristu zaidi. Na yale yote ambayo ameshafanya anahesabu kuwa hasara, kwa sababu anataka kumpata Kristu, anataka kumjua Kristu. Na katika kumjua Kristu akatamani kujua uweza wa ufufuko wake, kuyashiriki mateso yake, na pia kufananishwa na Kristu katika kufa kwake. Mchana wa leo ningependa sana kuangazia uweza wa kufufuka kwa Kristu, ambako Paulo alitamani sana kukujua, nasi tuweze kujua ili tusaidike kama Paulo alivyosaidika. Kufufuka ni nini? Ama ufufuo ni nini? Kufufuka ni hali ya kitu ama mtu ambaye alikufa kupata uhai tena, kuweza kuishi tena. Na katika Biblia kuna watu ambao tumesoma habari zao walikufa na wakafufuka. Wako katika Agano la Kale na katika Agano Jipya. Lakini hawa watu hatunao leo, walikufa tena. Lakini kuna mmoja ambaye alikufa akafufuka na leo yuko hai. Ameketi kuume kwa Mungu Baba Mwenyezi. Jina lake ni Kristo Yesu. Kristo alishinda kifo, Kristo alishinda mauti, Kristo alitoka kaburini mzima na leo hii yu hai. Kufufuka kwake kulidhihirisha nguvu za Mungu. Yaani Mungu aliweza kuonyesha nguvu zake za kiungu, maana kufufuka kwa Kristo hakukuwa kwa kawaida.
Ilichukua mkono wa Mungu, nguvu za Roho Mtakatifu, Kristu Yesu kushinda kifo, kushinda mauti na kutoka katika kaburi lile akiwa mzima. Tunapata habari hiyo katika kitabu cha Warumi 6 mlango wa 4 na wa 5. Mlango wa 6 mstari wa 4 hadi wa 5, kwamba Kristu alishinda kifo na mauti kwa utukufu wa Mungu ili na sisi tuweze kupata uhai tena na uzima milele. Kristu pekee ndio aliweza kuyaweka maisha yake chini na akayatwaa tena, na sasa hivi yuko hai. Alikishinda kifo, aliyashinda mauti. Kwa nini basi mchana wa leo tusome kuhusu uweza wa ufufuko, uweza wa ufufuo wa Kristu? Ni kwa sababu niko na sababu 4 ambazo nilipata za kwa nini kama Mkristu kujua ama kutamani kujua nguvu ambayo iko na ufufuko wa Kristu. Ushuhuda namba 1 ni ushuhuda wa Injili tunayohubiri leo ni ya kweli, na pia kufufuka kwa Kristu, kwa kufufuka kwake Kristu tulihesabiwa haki. Na katika kufufuka kwake Kristu, namba ya 3 ama pointi ya 3, tulipata uhai mpya. Na pointi ya 4, tunapata tulizo na uhakikisho wa uzima milele baada ya kufa. Tunaposema ushahidi ama ushuhuda, ni kwamba Kristu, kufufuka kwake Kristu kulidhihirisha kabisa na kwa kila mtu kwamba yeye ndiye Masia na yeye kweli ni mwana wa Mungu, na ikatushuhudia kweli kwamba neno la Mungu ni kweli. Alitabiriwa katika Agano la Kale, na yeye mwenyewe katika safari zake akasema atakufa na siku ya tatu atafufuka. So kufufuka kwake kunatuonyesha kwamba neno tunalolihubiri, neno tunaloliamini ni kweli, na kwamba kufa kwake msalabani na kufufuka ilikuwa ni kazi ya Mungu ya kumkomboa mwanadamu. Kumbuka Adamu na Hawa walipoasi, walipotenda dhambi, Mungu aliwatoa katika shamba la Edeni. Ule ushirika ambao walikuwa nao na Mungu ulikatika. Kumbuka tunasoma pia Mungu alikuwa anawatembelea, wanakuwa na ushirika. Lakini after walienda kinyume na yale maagizo ya Mungu, Mungu aliwatoa katika shamba la Edeni, kwa sababu dhambi na Mungu havina ushirika, akawatoa. Lakini Mungu kwa sababu ya huruma nyingi alitamani tena kuwa na ushirika na mwanadamu. Na katika Agano la Kale kukawa wanatoa sadaka kila mwaka za kutubu dhambi zao, lakini ikawa bado haitoshi kulipia gharama ya makosa ambayo yalifanyika. Na Kristu pekee ndiye aliyeweza kufa kwake na kufufuka, ndiye aliyeweza kulipa gharama ya dhambi zetu. Pia kufufuka kwake, waliokuwa wanaishi na Kristu katika mwili wa damu, wanafunzi wake na wale ambao walikuwa wanamjua, walipoona amefufuka, walipata ujasiri wa kuhubiri Injili. Tunamsoma Petro katika mlango wa 3 wa Matendo ya Mitume that kwa siku moja alihubiri na akahubiri Injili ikachoma mioyo ya watu hadi wakauliza, tufanye nini ili tuokoke? Watu 3,000 kwa siku moja wakampa Kristu maisha yao kwa sababu ya ujasiri ambao Petro na wenzake walikuwa nao. Ukikumbuka Petro alikuwa ndio ni mwanafunzi wa karibu sana na Kristo, Lakini alikuwa ni kama hayuko sure, kwa sababu hata Kristo aliposulubiwa, Petro tunasoma alirudi kwa kazi yake ya kitambo ya kuvua nyavu, kumaanisha alikuwa anajua hii story imeisha, Kristo ashakufa, sasa hatuna kazi, turudi tukafanye yale ya kitambo. But Kristo kufufuka tena ikawapa nguvu ya kuona we, kumbe ilikuwa ni story ya ukweli, na wakapata ujasiri wa kuhubiri Kristo, wa kusimama na neno la Kristo. Wakapigwa, wakafanyiwa madhambi mengi, lakini hawakumkana Kristo, kwa sababu walishuhudia Kristo katika mwili wa nyama na katika mwili wa ufufuko. Ikawapa ujasiri mkubwa. Na hata leo tunahubiri Kristo kwa sababu ya tunajua kile ambacho tunakihubiri, si story, ni ukweli. Kufa kwake Kristo, kufa na kufufuka kwake kulifanya tukahesabiwa haki. Deni ambayo tungelipa, ambayo sijui tungelipa vipi, Kristo alilipa. Na sasa hivi kila aliyempokea Kristo hadaiwi chochote na Mungu. Mbele za Mungu ni msafi. Ni kuishi tu maisha yale ambayo Kristo anataka tuishi. Lakini ile deni ambayo ilikuwa imeleta shida, dhambi ambayo ilikuwa imesimama katikati yetu na Mungu, kwa kufa na kufufuka kwake Kristo iliondolewa na tukahesabiwa haki. Ndio maana leo tunaweza omba freely, tunaweza imba freely, kwa sababu tuko na direct access na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kufufuka kwake Kristo kunatupea maisha mapya. Tazama, ya kale yamepita, nimekuwa kiumbe kipya. Wakati tunapomwamini Kristo na kumpokea kama Bwana na Mwokozi, tunafanyika viumbe vipya. Yale yote ya kale yanapita na tunapata kuishi maisha mapya katika Kristo, maisha ya ujasiri, maisha ambayo hayana madoa, maana tumekufa pamoja na Kristo na tukafufuka pamoja naye. Warumi 6 mstari wa 8 na Wakorintho wa pili mstari wa 5, mlango wa 5 mstari wa 17. Kufufuka, nguvu ya kufufuka kwake Kristo inatupa kitulizo na uhakika wa maisha ya baadaye, maisha ya milele, maisha ya uzima wa milele. Kristo anaishi leo na alituahidi atakujia kanisa lake kwenda nalo mbinguni kwa maisha milele. Haijalishi unakufa kifo cha aina gani ama unazikwa kivipi, as long as ulilala katika Kristo, ama Kristo arudi kabla hatujalala. Yule aliyelala katika Kristo, hata kama alikanyaga kanyagwa, mwili wake ukapondeka pondeka, atapewa mwili mpya na ataishi maisha milele. Haimaanishi alizikwa ama alichomwa. At the end of the day atafufuliwa, tutakutana na Kristo na tutavikwa miili mipya na tutaishi maisha milele. Paulo akasema kuishi ni Kristo, lakini kufa, to die is gain. Yaani kufa ni kupata zaidi, kupata uhai milele. So kufa si hasara, kufa ni kuendelea kuishi sasa maisha bila magonjwa, maisha bila dhiki, maisha bila changamoto zote za duniani. Now, kama Paulo na yote ambayo alifanya katika mwili wa Kristo na yote ambayo alipitia, bado alitamani kumjua Kristo. Na si kumjua tu, kumjua zaidi.
Kujua hata uweza wa kufufuka kwake. Je, si sisi ni zaidi? Si sisi pia tunahitaji kuwa na njaa kama ya Paulo, kuwa na kiu kama ya Paulo ya kumjua Kristu, ili kama Paulo tuweze kulihubiri neno la Mungu kwa ujasiri, bila uoga, bila kumwonea Kristu haya, kwa sababu limedhihirishwa. Neno la Mungu ni ukweli na ni hakika. Ya pili, kwamba macho yetu yatafunguliwa, tuone uhakika wa kuhesabiwa haki, kwamba katika kuhesabiwa haki tutaupokea upendo wa Mungu, tutaona kiasi ambacho Mungu alitupenda nacho, kiasi ambacho Mungu anatamani ushirika na sisi, hata akamtoa mwana wake wa pekee, na kwamba tutamkabidhi Mungu maisha yetu zaidi wale ambao hatujafanya hivyo, ili tuweze kupata maisha mapya, tuweze kuishi maisha yanayompendeza Kristu hapa duniani. Na mwisho, tuna tumaini la maisha ya uzima milele. Tukimtamani Kristu na nguvu, kutamani kumjua zaidi na nguvu ya ufufuo kama Paulo alivyomjua, tutakuwa na uhakika ya haya yote ambayo tumesema pamoja mchana wa leo. Kuna neno katika kitabu cha Ayubu mlango wa 22 mstari wa 21 ambalo huwa linanitia moyo sana katika safari ya Kristu na kutaka kumjua Mungu zaidi. Nasema mjue Mungu, mjue sana Mungu ili upate amani na mema yatakujilia. Mjue sana Mungu, na paraphrase, si vile kabisa imeandikwa kwa Biblia, lakini ukimjua sana Mungu utapata amani na mema yatakujilia. Mema yatakuwa sehemu yako. Ni maombi yangu kwamba tutamtamani Kristu, tutatamani kumjua zaidi ya vile tunavyomjua sahi ama sasa. Tumfanyie kazi zaidi ya vile tunavyofanya, tutende wema zaidi ya vile tumefanya kwa utukufu wa jina lake. Maana Mungu hakutuumba kwa sababu alikuwa amepoeka, alituumba kwa utukufu wake. Na wakati tunafanya kile chote ambacho tunafanya, tukue tukijua ni kwa utukufu wa Mungu. Swali ambalo nitarusha kwetu mchana wa leo pamoja nami nikiwa mmoja wa hao ni: unamjua Kristo? Una uhusiano na Kristo, uhusiano wa kibinafsi na Kristo? Maisha yako ya wokovu, safari yako ya wokovu inakaa aje? Kama hauna jibu sahihi kwa maswali ambayo nimeuliza, usife moyo. Kristo anasema, tazama, nimesimama mlangoni nabisha. Atakayeisikia sauti yangu na kunifungulia, nitaingia na nitakula naye. So ni maombi yangu kwa wale ambao hatuna uhakika na Kristo, hatujatengeneza njia na Kristo, hatuna mahusiano na Kristo, Mungu atusaidie kwamba tutamani kumjua Kristo na yale yote ambayo ametufanyia na yale ambayo tuna uhakika nayo. Maana kuna faida gani katika kupokea vyote vya dunia alafu mwisho upoteze nafsi yako? Kuna faida gani? Wakati tunaokoka, ni kweli kuna mambo ambayo huwa tunapoteza, lakini tunapoteza yale ambayo hayatusaidii, mambo ya kidunia. Hata marafiki tunapoteza, wengine hata biashara tunaacha kwa sababu biashara zenyewe hazimtukuzi Mungu. Lakini tunapookoka huwa hatuingii hasara. Mungu anatufungulia milango, Mungu anatupa njia tena mpya.
za kuendelea kuishi maisha ambayo yana utukufu kwake. Anatusaidia kwa msaada wake, si kwa nguvu zetu. Ni msaada wa Kristo tu ambao tunaweza kuishi maisha ambayo yanampa Mungu utukufu. Naomba nifike hapo. Bwana atubariki sana. Asanteni.